Bwana asifiwe sana. Unaona, Yesu anajaribiwa, anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, prove that you are a child of God. Let me tell you this. I don't have to prove that I'm a pastor. Kama hutasikiza mafundisho yangu ya kusaidie, yule anayoyapata na kusaidiwa nayo, mimi nitasema amen. Hata kama ni mtu mmoja. I don't have to prove to anybody. Bwana asifiwe sana. Namwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, hata mtaani mpendwa, usivutiwe kujaribu kuprove wokovu wako. Prove wokovu wako kwa matendo yako na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Don't try to do exceptionally what you can't even do. Ili uonekane mwokovu. You don't have to prove. People will see. Biblia inasema wacha nuru yako ifanye nini? Iangaze. Watu waone matendo yako mema, wamtukuze Mungu wako, sababu watakapoona matendo yako mema watasema kwa hakika yule ni mwokovu. Kwani hamjasikia watu wakisifu mtu akisema yule jamaa hajaokoka, lakini hamjawahi kusikia hiyo? Hajaokoka lakini ni kama mwokovu. Manake usidanganyike, shetani anajua jinsi mwokovu anafanana. Shetani anajua. The devil knows. Hata mataifa wanajua jinsi mwokovu anavyofanana, sio sura, matendo, matendo, matendo na roho. Bwana asifiwe sana. Yesu anajaribiwa, approve, anaamua prove yourself, jioneshe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Katika Yohana 7 ndugu zake wanamwambia Bwana, nenda Yerusalemu pia uonekane, manake si vizuri hii vitu unafanya uvifanye kwa sirisiri, natakana pia ujulikane na watu wengine. Anawaambia siendi kwa hiyo karamu, lakini baadaye akaenda na akafanya miujiza. Bwana asifiwe sana. Jesus taught us a lesson here. Don't try to prove yourself. Usijaribu kujiprove ya kwamba unapenda mzee wako zaidi ya jinsi unavyompenda. Wacha aone kwa matendo yako. Bwana asifiwe sana. Mpe breakfast asubuhi akule bwana. Fua nguo zake hata kama ni mlevi. Akija nyumbani mpe time. Bwana asifiwe sana. Similarly wazee, no, you don't have to prove you love your wife bwana. Yeye atajua kwa matendo yako. Atajua. Upendo feki unajulikana ni upendo feki. Wengi wanaishi na upendo feki. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja. Jesus did not try to prove that he was the son of God. Wakati mmoja Yohana anatumana, wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, ni wewe unayekuja ama tutafute mwingine? Biblia inasema akafanya miujiza, akafungua macho ya vipofu, akafungua masikio ya viziwi, kisha akaambia wanafunzi wa Yohana, nendeni mumwambie Yohana maneno mlioyaona na yale mlioyasikia. Maana alifundisha. That was proof to John. Hakumwambia neno mwambie ni mimi, hata umuone ni mimi, hata vile na matendo. Kisha akamwambia nendeni mwambie vile vitu mmeona, vile ambavyo mumesikia. Maana alijua Yohana akisikia maneno hayo, yeye atasadiki huyo ni mwana wa Mungu. Wakati huo Yohana ndio yuko gerezani na yeye ndiye alikuwa amemtangaza kule nyuma, lakini anauliza, je, ni wewe ama tutafute mwingine? Bwana asifiwe sana. Yesu anamwambia nendeni mwambie mpendwa, upendo wako utaonekana kwa matendo yako, uokovu wako utaonekana kwa matendo yako na kwa roho yako safi, moyo wako ukiwa msafi. Wacha Mungu atuzidizie neema tuweze kuwa na matendo mazuri. Maana shetani anapomtokea alikuwa anataka msaliti Mungu, aanze kujigamba, atumie miujiza yake kujifaidisha na kujiinua na kujitukuza, lakini yeye akamwambia, sikiza shetani, imeandikwa katika Deuteronomy 8:3, hilo neno liko hapo, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Full stop. One sentence.
Bwana asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja wapendwa. Ndiye moyo wako tulisema lazima ulinde kushinda vitu vingine vyote, usiwache uinuke ndani yako. Hiyo kuinuka ndani, Ezekieli 28, shetani alianguka sababu ndani yake moyo wake uliinuka. Usijiinue hata kama unasifiwa kazini, wacha utukufu mwendee nani? Mungu. Hata kazi yako ni nzuri, utukufu kwa nani? Bwana. Hata kama njiani wanakuona unavaa mavazi mazuri, wacha utukufu mwendee nani? Mungu. Usikubali wanadamu wakujaze sifa, ujaribu kujiprove. Most people have tried to prove themselves as something, have ended up as nothing. Kuna jamaa mmoja aliitwa aandikwe kazi, akajigamba sana, na alikuwa na license imepigwa mihuri yote kabisa, akajigamba, kisha akaamua kuja, akapelekwa nje, akamwambia unaona hii gari eh, toa hapa uende mpaka mwisho kule, alafu ugeuze urudi uje upaki. Akamshinda kupiga start, sijui kama alibabaika. Jamaa akasema huyu jamaa license yake nzuri, akaita dereva mwenzake, toa gari ipeleke kule mwisho, alafu yeye arudishe, afanye nini? Apaki gari. Alipotoa gari kule aling'oa vibanda kama vile. Baada ya kujigamba akagonga gari ya watu mpya paki na makaratasi ndani, alafu akakaa akazubaa, sasa anatoka jasho. Jamaa alijaribu kuprove yeye ni dereva mashuhuri, lakini akang'oa ng'oa vibanda. Bwana asifiwe sana. Yesu mpendwa ametufundisha kitu, usijaribu kujiinua katika maisha, wacha Mungu akuinue. Bwana asifiwe sana, wacha Mungu akuinue.
Hebu inua mikono yako, mwambie Baba ni asante, tumshukuru. Shukuru Bwana, yeye ni Mungu. Shukuru tu